Wapendwa, ni ahadi gani ambayo Ibrahimu amepewa? Ameambiwa atafanya nini? Na ni kwa nini Ibrahimu abarikiwe? Kama unajua, hapa ndipo ninataka tuweze kuangalia kama watu wa Mungu na tuweze kuangalia mibaraka ambayo dunia inaangalia mibaraka. Na Mungu sasa anamwambia Ibrahimu atambariki. Ibrahimu alikuwa na utajiri, alikuwa na mali.
Ndio.
Kama alikuwa na mali, mbona abarikiwe? Kama alikuwa na huo utajiri ambao mwanadamu alikuwa anadhihirisha wazi, ni kwa nini basi Mungu anakuja kumwambia kwamba Ibrahimu, nitakubariki? Twende pale 10 na 24 aya ya kwanza mpaka ya tatu, kitabu ambacho ni cha Yoshua
Yoshua 24.
24:1.
24:1 inasema hivi: Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi: baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine.
Aha.
Nami nikamtoa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka, kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau.
Kwa asante. Ehe, endelea.
Nami nikampa Esau mlima Seiri aumiliki.
Ehe.
Yakobo na watoto wake wakashuka Misri.
Asante. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa anaishi ng'ambo ya wapi? Ya mto. Naye Mungu akafanya nini? Akamuita kutoka pale, sababu alikuwa anaabudu miungu ipi? Miungu mingine. Na ndio maana Mungu akakuja sasa akamdhihirisha Ibrahimu. Kwa hivyo Ibrahimu wakati anapoitwa kutoka Babeli alikuwa aabudu Mungu, alikuwa hamjui Mungu, na ndio maana Mungu anapokuja anamuita Ibrahimu, anamwambia njoo, ninataka nikufanye taifa teule. Jambo la kwanza, Ibrahimu aliambiwa atoke wapi? Unaponifungulia Nehemia 9:7. Jambo la kwanza, Ibrahimu aliambiwa atoke sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ipi? Nyumba ya nani? Ama wapi? Uru ni wapi?
Babeli.
Babeli. Babeli Mungu ameita aje? Ameita nchi ya nani?
Kaldayo.
Nchi yako, si ndio? Haya, soma 9:7.
Nehemia 9:7 inasema hivi,
Ndio. Ehe.
inasema ya kwamba wewe ndiwe Bwana Mungu uliyemchagua Abrahamu na kumtoa katika Uri wa Wakaldayo na kumpa jina la Ibrahimu.
Ndio. Ehe. Ehe. Ah.
Nawe ukauona moyo wake kuwa mwaminifu mbele zako, ukafanya agano naye kumpa nchi ya Mkanaani na Mhiti na Muamori na Mperizi na Myebusi na Mgirgashi, na kuwapa wazao.
Ndio. Ehe. Asante. Wachia pale. Swali. Ibrahimu, unajua kuna jambo ambalo tunahitaji tuweze kuelewa. Wakati wowote Ibrahimu mtu anaongea juu ya Ibrahimu katika Biblia anakufa. Yohana 8, wakati Yesu anaposumbuana na Waisraeli, anasumbuana nao kwa nini? Yohana 8 zinasema ya kwamba wakaanza kusumbuana na akakuja kwa historia. Waisraeli walisikia, walijua tu kwamba Ibrahimu alikuwa baba yao, lakini Ibrahimu hawakumjua. Si ndio? Kwa sababu wakati historia ya Ibrahimu inapoletwa, wanamwambia Yesu, wewe sisi ni wana wa nani? Wa Ibrahimu, lakini wewe ni mtoto wa nani? Wa Msamaria. Kumaanisha walikuwa wanamwambia Yesu, wewe baba yako baba yako hajulikani, lakini mama yako alikuwa ni kahaba. Jamaa mnashika. Hebu chunguze.
Historia ya Waisraeli na Wasamaria. Wasamaria ni watu ambao walikuwa ni watoto wa Waisraeli. Ndio maana yule mwanamke katika Yohana 4 anamwambia Yesu ya kwamba baba yetu nani? Yakobo ndiye aliyetupatia nini? Waisraeli walikuwa ni uzao wa Yakobo, lakini jinsi na namna maisha yalivyoendelea kulikuwa na shida, na ndio maana mtu yeyote alikuwa anazaliwa katika Israeli, alipokuwa anazaliwa katika Samaria, alikuwa ni mtoto wa malaya. Mnanielewa? Alikuwa ni mtoto wa kahaba, hakutakikana katika Israeli. Ndio maana Yesu anaambiwa, yani kile ambacho Waisraeli wanamwambia Yesu ni matusi makubwa. Wanamwambia sisi baba yetu ni Ibrahimu. Kwa ufupi wanamwambia Yesu, wewe hauna baba. Mnaelewa? Wewe baba yako wewe ni mtoto wa Msamaria. Yaani kwa ufupi wewe ni mtoto wa kahaba. Na ndio maana sasa Yesu anapokuja, anapong'ang'ana na wao, ni nini ambacho anachomfanyia baadaye? Wanamuua kwa sababu anawahukumu kupitia kwa nani? Paulo naye anayekuja katika Wagalatia 3 na Wagalatia pale unaposoma Wagalatia, Paulo anakuja tena anawaingiza katika historia ya Ibrahimu. Ni nini ambacho Paulo anachofanya? Tunaona tena naye ambaye anaitwa nani? Anaitwa Stefano, anapokuja kusumbuana na Waisraeli, anapoletea historia ya Ibrahimu, ni nini ambacho kinachofanyika? Historia ya Ibrahimu ni hatari. Hata hivi sasa naweza nikasimama hapa mniue, lakini sisi ni wana wa Ibrahimu. Kwa sababu wakati wote Ibrahimu alipokuwa anatajwa, ilikuwa ni mwiba kwa mwili, sababu alikuwa ni wa Ibrahimu kimwili, lakini Ibrahimu anawaambia, na ndio maana sasa Yohana anawaambia Mungu atainua wana wa Ibrahimu tena katika nini? Na ndio maana Ibrahimu sasa ameitwa. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu akaambiwa toka katika nchi yako, toka katika kabila lako, toka katika nyumba ya nani? Ya baba yako. Sehemu hizi tatu ilikuwa ni kwamba Ibrahimu kutoka katika nchi yake alikuwa atoke katika nchi ya Babeli ambayo alikuwepo. Ni nini ambacho kilikuwa kinaabudiwa? Ni miungu. Yani katika nchi, unapoitanishwa na nchi, unapoitanishwa na taifa lolote, basi wewe umeunganishwa na hilo taifa. Na ndio maana leo ulimwenguni kile ambacho kinachofanyika na kile ambacho sasa ninaongea juu ya Kenya, ambao ni uchaguzi umeisha. Kuna watu wa Mungu waliochukua kura na wakaenda wakapiga. Na ndio maana sasa swali linauliza, Last Day Events inasema nini? Unapopiga kura, yule ambaye anayeingia katika ofisi anapofanya dhambi zote ambazo atakazozifanya, mnanielewa? Ni nini ambacho kitafanyika? Wewe pia unafanya nini? Mchungaji mwingine Nairobi, siku ambayo kulikuwa kumetangazwa, mke wake akakwamia mjini. Wakati mke wake amekwamia mjini, magari yamekataa sasa kusafiri, na unajua pale Mathare, wale wanajua huyu jamaa anajua Mathare labda na wengine wenu. Sasa yule mwanaume akaamua kwenda kuchukua mke wake na kijana wake. Walipokuwa wanakuja, wakifika Mathare wakapata vijana wanarusha mawe, na yeye sijui alichanganyikiwa vipi, akasimamisha gari badala ya kutoroka. Na mtu wa pikipiki tayari amefanya nini? Amepita na alikuwa anarushiwa mawe akaenda. Huyu aliposimama wakamrushia mawe mpaka wakapiga mke wake akakufa. Mke wake alipokufa, kitu ambacho kilichofanyika, huyu mwanaume hadi saa hii mke wake amezikwa na yuko hospitali. Nilisikia lakini sijui vizuri. Niliambiwa wakati alipoanza kusikia nafuu, swali la kwanza alipoanza kuongea aliuliza, baba ameenda kotini. Kwa hivyo ni nini nataka kuongea? Ya kwamba bado tunaunganishwa na nini? Ndio maana Mungu anasema toka katika nchi ya nani? Na ndio maana tunapoingia katika sasa, Ibrahimu ameambiwa toka katika nchi yako. Sijui kama kuna watu wanaweza wakaamua kutoka hapa kwenda kuishi Uganda na watosheke. Ibrahimu, nchi ambayo alikuwa anaishi ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa imejiunganisha na ibada ya miungu kiasi cha kwamba haingeweza kutenganishwa. Ndio maana Mungu anatangaza umeanguka, umeanguka.
Ya Kenya leo, kama kuna siasa ambazo wanasiasa waliingia na wakaunganika na dini ni katika uchaguzi huu. Na hiyo ndiyo hatari ambayo ipo, kwa sababu sasa wakati sheria zinapoanza kusimamishwa, watu wa Mungu ambao ni wa kweli, hao ndio wataanza kukua target. Na kanisa lile ambalo litaanza sasa kuwatesa watu wa Mungu sio makanisa mengine ya huko nje, bali ni kanisa ambalo linalodai ya kwamba linajua ukweli, kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu kuanzia mwanzo wamekuwa waking'ang'ana ya kwamba haki yao kama kanisa wapewe ili waweze kusimamisha, kuunganisha dini hizi na dini ambazo zinaonekana duniani. Na hiyo ndiyo shida ambayo sasa tunapoangalia makanisa na serikali, sababu nilisikia rais ambaye amechaguliwa anasema ya kwamba atakapoingia ofisi, kitu ambacho atakachong'ang'ana sana kufanya ni kufanya serikali na dini zikuwe nini? Na ukaenda ukaamua ya kwamba huyu ndio wetu, Hustler Nation. Ingawa hata pande ile ingine hakukuwa na usalama, kama tungeingia bado tungeingia kwa giza. Na ndio maana Mungu anasema kazi ya Mwadventista ni kupiga magoti na kumuomba Mungu, tafadhali, kama ni mapenzi yako, kama kazi yako imeisha, basi kubali ifanyike. Na ndio maana sasa tunapoangalia swala hili ambalo tumesimama, wapendwa, Ibrahimu anaambiwa toka katika nchi yako. Na ndio maana tunaambia kwamba nchi yetu iko wapi? Tutaangalia pale. Kwa hivyo Ibrahimu anapoambiwa toka katika nchi yako, anaambiwa atoke katika mambo yote ambayo yanahusiana na nchi. Kwa nini watu wanaitwa waheshimiwa, watukufu? Ni miungu ambayo wanaabudiwa. Ndio maana hata salamu unapoenda pale ili umsalimie unafanya nini? Unainama, sababu huyo ni Mungu. Mtu yote ambaye anaitwa mfalme, Queen Elizabeth amekufa, watu wote sasa, mawazo yote, dunia yote imeangalia wapi? Ni kwa sababu yeye alikuwa Mungu ambapo kalikuwa kanaabudiwa na akajiweka katika kiti cha Mungu ili aweze kuabudiwa. Sababu dunia yote inapozunguka inazunguka katika ibada za mataifa. Ndio maana Mungu anaita Ibrahimu na uzao wake tutoke katika nchi ambazo tupo, mahali ambapo tumewekwa kwa kusudi lolote ile. Mungu anang'ang'ana sana, anakuambia toka. Na ndio maana Ibrahimu sehemu ya pili akaambiwa toka katika kabila lako. Leo sisi hapa tuko kama Wameru. Kabila lako la Kimeru kuna mila na desturi ambazo bado mnang'ang'ania. Sijachunguza sana Wameru, lakini kabila zingine nyingi sana nazijua. Kabila ambazo watu wanaitanishwa nazo ni kabila hatari, kabila zimejaa giza. Na ndio maana Mungu anaambia Ibrahimu, toka kwa kabila lako, kwa sababu kabila hilo mahali ambapo limekuweka wewe bado ni mtumwa, hakuna kitu ambacho. Na ndio maana tunaposimama, na ndio maana unaona hata Wameru, kama kuna watu ambao mnisamehe na msiende kunishtaki, mnajua wazee wanaitwa Njuri Ncheke, si wanatoka hizi maeri? Hawa watu ni wa Mungu ama wanaelekea sehemu nyingine? Mzee unasema nini? Wanaomba miungu ya nini? Ni nini ambacho unachoambiwa wakati unapojiunganisha na kabila lako, bado uko salama ama kuna shida ambayo uko nayo? Mungu anamwambia Ibrahimu, toka kwa kabila lako, sababu hiyo kabila ilikuwa liweze kumchochea na kila wakati kumkumbusha mahali ambapo anapotaka kupiga hatua. Ndio maana tunapiga match time, match time, tunadhania tunaenda, hatuendi. Na ndio maana unaenda katika maharusi, enda katika maharusi, angalia wakati harusi zinapofanywa, wale ambao wamealikwa katika harusi, mtu anapiga step moja, anaamua kurudi, anamwambia kuja, lakini ngojea. Na ndio maana sio wenye harusi, harusi mwenyewe bado hajakuja, lakini wale ambao ndio matching squad, vituko vituko ambazo wanazofanya, hizo ndizo vikwazo ambazo Mungu anatuambia tutoke. Sehemu ya tatu anasema toka katika nyumba ya nani? Ya baba yako. Ibrahimu mwenyewe wakati anapoambia atoke katika nyumba ya baba yake, Kiroho akabaki wapi?
Haran.
Najua kuna watu wametoka hapo ulimwenguni kimwili, lakini kiroho bado wako katika dunia. Maisha ya dunia wanaishi, kila kitu dunia inafanya wanaishi, kila kitu wanapatikana pale. Ibrahimu akatoka na nyumba yote ya baba yake. Walipokuwa wanasafiri, walipofika mahali ambapo panaitwa Haran, Biblia inadhihirisha wazi ya kwamba wakakaa pale, na ndio maana kukaa pale Mungu alinyamaza kwa muda wa miaka 14 kwa sababu bila kuongea na Ibrahimu. Samahani, 15. 15 Ibrahimu amekaa, yule ambaye ingawa ametoka, lakini ibada yake bado iko wapi? Ujua baba yake tena ako pale, Nahori yako pale, na ndugu zake wako pale, mpaka inapoonekana Mungu anakaa pale, Ibrahimu amekaa pale, sauti ya Mungu haisikiki tena. Na ukiangalia kuanzia kitabu cha Mwanzo, mwanamke mgani wa kwanza? Mwanamke wa kwanza nani katika Biblia? Au mwanamke wa pili? Halo? Mwanamke wa pili ni nani wapendwa katika Biblia? Ni Sara. Kwani mnaogopa kusema? Kwa nini wanawake wengine wote hawataji? Ni kwa sababu mwanamke anasimamia kanisa. Wakati kanisa linapotenda dhambi, linapoingia katika uovu, Mungu anafanya nini? Ananyamaza kimya. Mungu ananyamaza, haongei na kanisa. Na ndio maana katika kipindi kirefu katika dini, na ndio maana tangu kanisa lilipomgeuzia Mungu kisogo, kanisa likaamua kuabudu jua. Kutoka wakati ule Mungu amenyamaza kimya, na ndio maana saa hii amemuita Ibrahimu ambao ni uzao, mimi na wewe tuweze kukuja ili tuweze kusimamisha misingi ya imani ambayo ni imani ya kweli ya kumjua Mungu, ili nchi ambayo Ibrahimu ameahidiwa tutaangalia. Ndio maana Sara anatokelezea mwanamke wa kwanza. Mungu amenyamaza kimya, haongei juu ya mwanamke, hafanyi chochote. Mungu anaendelea tu, anaongea wanaume, anaongea wanaume, anakuja na wanaume, kumaanisha kwamba hata ingawa wanawake hawa wote wametenda dhambi, lakini Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye nini? Yeye ndiye mume wa nini? Wa kanisa. Na ndio maana sasa Mungu bado yuko katika sehemu yake, lakini kanisa halionekani. Mwanamke huyu hapatikani mahali mpaka tena Sara anapokuja kutokelezea, ndio kanisa tena linainuka. Kanisa linapoinuka tena, Mungu sasa anaanza kuongea na kanisa. Na ndio maana asubuhi tuliangalia kwamba wakati wale Waisraeli walipokufa wote na wakaondoka, Mungu akakosa watu wa kumwabudu, na kukosa watu wa kumwabudu Waisraeli wakaanza kuabudu miungu mingine. Ndio maana Mungu anakuambia utoke katika nyumba ya baba yako, kwa sababu leo ni mnisamehe kama nitawaingia, lakini hiyo ni shauri yenu. Kitu ambacho ninachoelewa wakati ninauliza swali, kuna watu ambao wako na vikundi vya familia hapa, bado sisi ni Waadventista. Ni nini mnaenda kufanya? Ushirika ambao uko nao na kabila na nyumba ya baba yako ni ipi? Kama kazi yoyote ambayo tumeitiwa, kama ushirika wowote ambao tumeitiwa, ninaomba unisomee kitabu cha Last Day Events, page 116,
LDA paragraph
paragraph number 2. Ama hebu angalia 2.
Katika LDA paragraph 116.2 hii ambayo inasema the wicked are being bound in bundles.
Yes, ndio hiyo.
Inasema hivi: the wicked are being bound up in bundles.
Ndio. Ehe.
Tafsiri mwalimu.
Haya, waovu wanaunganishwa katika matita,
Bound up in trusts,
wameunganishwa katika vikundi
in unions,
na katika mashirika.
in confederacies.
Confederacies tutaiweka vipi? Miungano.
Yeah.
Ndio.
Let us have nothing to do with these organizations.
Wacha tusiweze kukua na chochote na hivi vikundi.
God is our ruler,
Mungu ndio mtawala wetu,
our governor,
mkuu wetu.
and he calls us to come out from the world and be separate.
Anatuita tuweze kutoka katika dunia, tuweze kujitenga.
Come out from among them and be
Hiyo ni Wakorintho wa pili 6:17.
If we refuse to do this,
Kama tutakataa kufanya hivi,
if we continue to link up with the world and to look at every matter from a worldly standpoint,
kama tutaweza kuendelea na kuona vitu kama jinsi na namna ulimwengu unavyoona,
we shall become like the world.
tutaweza kuja kuwa kama ulimwengu.
When the worldly policy and worldly ideas govern our transactions,
Wakati mipango ya dunia na mawazo ya dunia yanaelekeza
transactions tunaweza weka
mipango yetu,
yeah, we cannot stand on the high and holy platform of eternal truth.
hatuwezi kusimama katika msingi wa juu ambao ni wa uzima, ukweli wa milele. Sasa ndugu wapendwa, ndio maana ninasema hivi ya kwamba Mungu akamwita Ibrahimu, na ndio maana Waisraeli wakati wote Ibrahimu anapotajwa kifo kinaondoka, na ndio maana Mungu akamwita Ibrahimu, na katika kumwita Ibrahimu akaweza kumtenganisha na familia yao. Hakuna kitu cha hatari kama mtu kutenganishwa na familia. Na ndio maana Yesu baadaye anakuja anasema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Wale ambao wanaofanya nini? Wanaosikiliza neno la nani? La Mungu. Ndio maana ndugu wapendwa, sasa hapa tunapoliangalia, Mungu alikuwa anataka kusimamisha kanisa. Ibrahimu akaitwa na akaweza kujitenga. Ibrahimu anapojitenga na anapoitwa, kuna mtu ambaye, kuna shida ambayo tunayoiangalia. Kabla ya pale tunaona 11:28 kitabu cha Mwanzo inasema nini?
Inasema hivi,
Ndio.
Harani akafa kabla ya baba yake Tera.
Harani akafa mbele.
Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa.
Ndio. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Harani akafanya nini? Hakuna mtu ambaye alikufa mbele ya baba yake isipokuwa Abeli, na Abeli ni kupigwa, alipigwa.
Akafa mbele ya baba yake.
Yeye kifo chake hakikuwa ni kifo cha kujitakia. Lakini Harani anapokufa, Biblia inasema ya kwamba akakufa mbele ya baba yake na akazikwa pale. Baada ya Harani kukufa, ndio sasa Mungu anamuita nani? Tera anakufa pia pale. Tera anapokufa, sasa Mungu anamwambia Abrahamu, amka na twende. Wale ambao waliobaki nyuma walikuwa wengi sana. Na ndio maana wapendwa, tunapoangalia historia ya Ukristo, tunaona ya kwamba wale ambao wanaotaka kwenda mbinguni ni watu wengi sana, lakini wale wanaohesabu gharama walikuwa wachache. Ibrahimu sasa anaposimamisha ufalme wa mbinguni, anapoanza sasa kuhubiri, anapoanza kutangaza ujumbe huu, ilibidi aweze kugharamika na aweze kufundishwa katika shule ambayo yeye mwenyewe ilibidi aweze kuvumilia zaidi ili aweze kuwa Mkristo. Na ndio maana baadaye katika 16 pale, twende pale 16 Mwanzo. Shida inatokelezea, anzia haya kwanza.
16 ngapi? Inasema hivi, basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Asante. Swali ambalo ningeweza kuuliza sasa hapa, ninataka tuweze kuelewa. Biblia inasema ya kwamba ukisoma pale 10:25, Mungu akamwahidi 15, Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba kupitia kwako utapata nini? Mtoto. Na akaambia uzao wako utakuwa kama nini? Kama nyota. Na ndio maana sasa Sara alipoangalia miaka yake, akaangalia akaona ya kwamba hawezi kufanya nini? Akamchukua mjakazi wake ambaye ni Hagai, akampatia, mwalimu aliongea, akampatia Ibrahimu. Kuna kitu ambacho wanaume wananishangazana. Unajua Abrahamu wakati alipoambiwa na mke wake, hakwenda kuuliza Mungu.
Ama nichukue huyu mwanamke ama nisichukue. Tunaelewana? Na kwa sababu ilikuwa ni advantage kwake, alichukua tu mwanamke na wakapata mtoto, lakini wakati anapoambiwa sasa mfukuze, anaenda kupiga magoti. Najua kuna maombi mengine ya ujinga. Namwambia Mungu, angalia tu, nimeambiwa nimfukuze, nifanye nini? Mungu anampatia jibu lipi? Anamwambia hivyo hivyo, mwanamke huyu amekwambia fanya nini? Na ndio maana ukisoma Biblia anasema ya kwamba ilikuwa ni tabia ya wale watu wa pale kuoa mke zaidi ya mmoja. Na ndio maana dhihirisho, Mungu anapotaja, mwalimu aliongea juu ya mtoto mmoja, anasimamisha imani. Ndio maana sasa Ibrahimu ameharibu mpango wa wokovu katika maisha yake. Ndio maana sasa ameumwa nini? Kisigino hiki ambacho ameumwa, anaanza kuchuchumaa tena. Mungu ananyamaza kimya karibu miaka 14, haongei na Ibrahimu. Na Ibrahimu sasa anadhania ya kwamba huyu ndiye mtoto wake, lakini kumbuka Mungu amesema ya kwamba uzao wa mwanamke na nyoka usifanye nini? Usiungane. Lakini sasa Ibrahimu tena ameunganisha. Ibrahimu anapounganisha kuna kilio na kuna uchungu. Mungu anapoangalia ni nani ambaye amekuwa mshindi? Ama ulikuwa unafikiria ni ibada gani ilikuwa inaendelea kwa Abrahamu? Ilikuwa ni ibada ambayo tena ni ya Misri. Mwanamke huyu ni Misri. Mwanamke huyu amejiingiza katika maisha na historia ya Ibrahimu, yeye ni mke wake. Kwa hivyo Ibrahimu anaendelea kung'ang'ana. Kanisa la Mungu tena limeanza kuisha nguvu. Kanisa la Mungu linaonekana kana kwamba linaisha nguvu. Ibrahimu anashindwa cha kufanya, na ndio maana anapoangalia anaona ya kwamba huyu mtoto kabisa ndiye yeye, na ndio maana Mungu anakuja sasa anamwahidi Ibrahimu mtoto ambaye ni wa Sara. Sara tayari amezeeka, tumbo lake haliwezi kubeba mtoto, maziwa yake hayawezi kunyonyesha. Anaangalia na Mungu sasa, pale ndipo anapomwambia Ibrahimu ya kwamba sasa, kabla ya hapo Mungu anamwambia Ibrahimu ufanye nini? Utahiriwe. Unajua, mimi nashangaa hata kabila ambalo ninalotoka watu wanajidai na kutahiri. Unajuanga kutahiri ni laana, kutahiri ni laana, sababu kitu ambacho Mungu anachomwambia Ibrahimu anatahiri akiwa na miaka ngapi? Hiyo ninajua kuna shida hapa wakati ninapotaja hii, sababu mwanaume ambaye ametahiri ni mwanaume wa pekee sana, hata mahali ninapotoka. Lakini kutahiri Abrahamu ameambiwa tahiri baada ya nini? Baada ya dhambi. Amefanya kitu ambacho Mungu kilikuwa kinamchukiza. Mungu amemwambia tahiri, na ndio maana kutahiri na Kiibrania ni kumaanisha toa yote. Ibrahimu alifikiria ni mwili ndio unaweza ukafanya mtoto afanye nini? Aumbike ndani ya mwili wa mwanadamu, lakini Mungu anataka kumuonyesha ya kwamba mtoto anapatikana kwa imani. Ndio maana Yesu anapokuja, mwanaume mgani alihusika pale? Hello. Wanaume wangapi? Mwanaume mgani alihusika pale? Na Yesu alizaliwa. Yesu alitenda dhambi. Ndio maana Ibrahimu, hiyo ndio imani alikuwa anafundishwa. Ndio maana Mungu anamwambia sasa, kabla ya hiyo utatahiri. Na ndio maana Mungu anataka kumwonyesha Ibrahimu ya kwamba ni kwa imani. Ndio maana baadaye Paulo anapokuja anawaambia Waisraeli, si kutahiri kwa mwili, bali ni kutahiri nini? Kitu ambacho Mungu anachotafuta wapendwa, hatafuti mambo makubwa wanadamu wanaojivunia nayo. Mungu anatafuta tu imani ambayo itakayosimama na kumwambia Mungu, ninajua uko na uwezo.
Ni nini ambao wako nayo wanaweza wakajivunia? Kama ni namba ya watu tuko nayo, kama ni washiriki hawana. Na ndio maana Mungu akachagua watu wangapi waweze kuwa kanisa? Wawili, watatu. Anasema mahali wapo ndipo mimi nami nilipo, ili Mungu asijivunie na watu. Kitabu kile ambacho tulichosoma juzi, ambacho ni kitabu ni jana, kitabu cha Waamuzi 7, inasema ya kwamba Mungu akawaangalia akasema watu hawa ni wangapi?
Wengi sana.
Hebu angalia kanisa linapoongezeka shida inayokuwa. Twende katika kitabu ambacho ni cha Hosea 4 aya ya 7. Kanisa linapoongezeka, wapendwa, kunakuwa na shida kama watu hawatadumu katika maombi. 4:7 Biblia inasema nini?
4:7 inasema, Hosea ni 4:7
Ndio. Tuanzie 6.
6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ndio.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kadri walivyozidishwa, kwa kadri hiyo hiyo walinitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu.
Endelea.
Huijulisha dhambi ya watu wangu,
Hujulisha dhambi ya watu wangu.
hulifurahisha moyo kwa uovu wao. Hata itakuwa kama walivyo watu ndivyo atakavyokuwa kuhani.
Kwa hivyo kile ambacho kinachosumbua kanisa ni nini? Ni wakati kanisa linaanza kuongezeka, wakati washiriki wanapoanza kuwa wengi, kanisa nalo linaanza kuingiwa na kiburi. Watu wanasema ya kwamba sisi tupo, na ndio maana Mungu naye anapoangalia, wakati kanisa linapoanza kuongezeka, wapendwa, kitu ambacho kinachohitaji sana kufanya ni kurudi katika magoti, kwa sababu hapo sasa tumeanza kufungulia watu wote mlango, kila mtu anaingia. Na sababu sasa siku hizi watu hawataki kuambiwa mambo ambayo wanastahili kuambiwa. Kanisa la Mungu sasa kila mtu anajikunja, usiongee kitu fulani sababu mtu fulani yuko pale, usifanye hiki kwa sababu fulani yuko pale. Na ndio maana unapoangalia wakati Isaia anapoongea anasema wanawake ndio wanaofanya nini?
Watawala.
Wanaowatawala, na watoto wanafanya nini?
Anaongoza.
Wanawake watoto wanawatawala, wanawake wanaongoza. Kwa sababu wale ambao wamekuja kanisani kiroho, wanapoingia, wanapokaa, hawataki kuguswa. Wazee wa makanisa wanasema unajua fulani ni mgeni, hawataki kuguswa. Dhambi inaanza kukolea, kanisa linaonekana kana kwamba linakuwa, kanisa linaonekana linanawiri, lakini kuna hatari. Kama watu wa Mungu hawatarudi katika magoti, kanisa hilo litaanza kuisha. Kanisa litakuwepo tu linaonekana linaongezeka, lakini kiroho wanafanya nini? Hebu angalia kitabu ambacho ni cha Zaburi, Zaburi 78 aya 31. Biblia inasema nini pale?
Zaburi ni 78 aya ya
31.
inasema hivi:
Ndio.
hasira ya Mungu ikapanda juu yao,
Hasira ya Mungu ikapanda juu yao,
akawaua waliokuwa wanono
akawaua waliokuwa nini?
wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli.
Akawaangusha chini vijana wa Israeli.
Pamoja na hayo wakazidi kutenda dhambi.
Asante. Kwa hivyo kanisa linapoonekana, linapoendelea kunawiri, watu wanaanza kunona kimwili, maisha ya kimwili yanaanza kuingia, ulimwengu unaonekana unavutia, na ndio maana mambo ya kiroho yanakuwa hayapo. Wakati ule ndio tunaona ya kwamba sasa Mungu na yeye anapoangalia anaona lazima afanye jambo ili aweze kuamka na kuamsha watu, na ndio maana anasema ya kwamba katika Hosea akawakataa Waisraeli kama makuhani wake. Wapendwa, kanisa hili katika historia yake tunapoiangalia ni historia ambayo imekuwa na huzuni, ni historia ambayo imekuwa na uchungu, historia ambayo Mungu amekuwa aking'ang'ana na kanisa lake miaka nenda miaka rudi, Mungu anazidi kuleta ujumbe, anazidi kuleta mahabari, anazidi kuambia watu wamkeni, watu wanaamka kidogo, tena baadaye wanarudi wanalala. Ulimwengu unaonekana, Yesu anaonekana, watu wanaamka katika vishindo, baadaye wanaona kana kwamba ulimwengu upo karibu. Yesu arudi haraka, tena watu wanaondoka. Na ndio maana sasa wakati Isaka amezaliwa, Isaka akalelewa na yule mama yake, na ndio maana siku moja akiwa ametoka anaangalia, akawaona wawili wakicheza, Isaka na Ishmaeli. Na unajua Ishmaeli kilikuwa kitu kilikuwa na nguvu, kinainua yule mtoto kinagongesha chini. Alikuwa anamuua physically kwa sababu shetani amejua, na shetani ni mwanafunzi wa nabii, ameona ya kwamba huyu ndiyo Yesu anaenda kufanya nini. Basi wakati alipofukuzwa Israeli, Isaka naye akaanza revival na reformation. Baada ya mama yake kukufa, akaoa mwanamke alikuwa anaitwa Rebeka. Baada ya kuoa mwanamke alikuwa anaitwa Rebeka, akamleta katika hema ya mama yake na wakakaa pale. Baada ya kupata watoto wawili, mwalimu aliongea na watoto wawili walipozaliwa wale wakaendelea kukua, mmoja akakuwa mtoto wa baba, mwingine akakuwa mtoto wa mama, wakaendelea hivyo, ahadi ikatolewa. Na ndio maana sasa Yakobo akatoka akaenda katika sehemu ya nchi ya Laban. Laban walikuwa wanaabudu nani? Hawakuwa wanamwabudu Mungu. Walikuwa wanamjua huyo Mungu, lakini hawakumwabudu vile inavyostahili. Wakati amefika pale, ibada ile ikaanza ya pale, na ndio maana ibada hiyo ikaendelea. Ninaenda haraka na upesi kiasi. Wakati ibada hiyo ilipoendelea, ikafika sasa wakati wanapotoka, Biblia inasema nini? Wakati walipokuwa wanatoka pale katika kwenda 30 Mwanzo, na masaa yangu sijui ama yakifika uniambie. 4 minutes. Hatari sana.
30 ngapi?
Anzia aya tu ya kwanza.
Inasema hivi: Naye Raheli alipoona kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
Ndio.
Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba?
Asante. Unajua hapa tunaona wanawake wawili. Juzi nimeenda sehemu za Umasaini, na katika pale Umasaini nilikuwa ninafanya door to door, na kwa bahati ama nafasi ambayo ilipatikana, nilikuwa naishi ama yule mahali ambapo tulipata nyumba, sababu Umasaini mnaelewa ni nini ambacho kinakuwepo. Pale ni sehemu za ndani sana. Yule ambaye alitupatia nyumba mahali pa kukaa ni mshiriki wa kanisa ambalo liko pale, na anaenda kanisa mara mbili, anaenda Jumapili na anaenda Sabato. Umeshaiona hivi? Yeye ni mshiriki wa kanisa la Jumapili. Jumapili anaamka na yeye ndiye amepeana uwanja kwa kanisa la Jumapili. Sabato anaamka, yeye ndiye amepeana uwanja wa kanisa la Sabato. Sasa huyu mwanaume baada ya kukaa na mke wake akaenda akaomba ruhusa kanisani, akaoa mke mwingine. Ako na kanisa mbili, ako na wake. Na wakati tulipokuwa tunaongea, hata washiriki wakaniambia alikuja kutuomba ruhusa aoe bibi ya pili. Nikauliza kwa nini? Kwa sababu bibi wa kwanza hajui kusoma na anataka mwanamke ambaye atamfundisha kusoma Biblia. Mmeona kuchanganyikiwa. Na wakati shetani ni hatari. Wakati shetani aliona sasa kimeanza kuumana, walikuja pale wakatufurusha na wakatutoa kwa hiyo boma huyo mzee, wakaniambia huyu mzee ni mshiriki wetu, yuko chini yetu.
Nikawaambia mimi niko kwa boma, kama ni kwa kanisa sawa, lakini hapa ni kwa boma. Wakaniambia ya kwamba hapa ni kwa huyu mzee na huyu mzee ni mshiriki wetu, na hiyo compound imejaa watu. Nikawauliza, wakaniambia lazima uombe ruhusa, ukikuja hapa uombe ruhusa kanisa, nikienda kwa Dennis. Jamaa mnashika. Nikawauliza hao watu wote wa Masai wamejaa hapa kwa compound, wameomba ruhusa. Wakaniambia unatoka hapa na tunakuzindikisha mpaka kwa barabara ama utaona vibaya. Na ninakwambia ilikuwa hatari kwa sababu nikajaribu kuangalia, na ndio maana wacha niwaambie, kama unajua, kama kuna mtu ambaye alihubiri, unajua Freemason, si mnawajua? Freemason wanaamini ya kwamba Mungu alikuwa na watoto wangapi? Shetani alikuwa mkubwa, alafu Yesu alikuwa mdogo. Na ndio maana Ibrahimu wakati alipokuwa na watoto wawili, ibada ambayo alikuwa anahubiri na mafundisho alikuwa anaeneza yalikuwa mafundisho yake
Ya Mungu.
Ya Mungu na watoto wawili ambao mama zao ni tofauti. Alikuwa anahubiri ujumbe wa malaika watatu katika kitabu cha Mathayo ngapi? Na hiyo ndio washiriki wengi tuko nayo, lakini tunapoulizwa tunasema ya kwamba, na ndio maana Ibrahimu anapong'ang'ana sana, Mungu anamwambia fukuza huyu mtoto na mama yake na waende. Na ndio maana sasa anapobaki Isaka, kanisa la Mungu tena linasimama, kwa sababu sasa Isaka kile anacho reflect, ana reflect kanisa ambalo linamhubiri Mungu katika kweli. Twende katika kitabu cha Yohana 4:22 na 23. Dakika zangu zimeisha zote. Haya. Nikubalie tu dakika kama tatu hivi ama tano. Kwa upesi.
Yohana 4:23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo,
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo,
ambayo waabudu halisi
na ambao waabuduo halisi
watamwabudu Baba katika roho
watamwabudu Baba katika roho na katika kweli.
na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Kwa maana Baba atafuta watu kama hao wafanye nini?
Wamwabudu.
Na wapendwa, katika masuala ya ibada, Mungu anataka kudhihirisha wazi ya kwamba lazima tumwabudu katika ukweli wa neno lake na katika kweli na roho. Na ndio maana anapoongea na yule mwanamke, yule mwanamke alikuwa Msamaria, maana yake ni kanisa lile. Na ndio maana nawaambia nyinyi mnaabudu kile msicho nini? Msichokijua. Na ndio maana anasema Waisraeli wanaabudu kile wanachokijua, sababu walikuwa wametoa imani hiyo kwa Ibrahimu. Lakini anapoendelea Yesu anamwambia kwamba itafika wakati waabuduo wa kweli hawataabudu wapi?
Katika mlima huu wala Yerusalemu.
Katika mlima huu ama katika nini? Yerusalemu. Bali waabuduo wa kweli watamwabudu Mungu katika kweli na nini? Na roho. Na ndio maana kama sisi ni Wakristo na sisi tumekubali kwenda na Mungu, tumekubali safari ya kwenda na Mungu, ndio maana tunaona sasa ya kwamba anapoenda katika nchi aliyoenda Padan-Aram, alipofika pale Ibrahimu, Yakobo aliingia katika imani gani? Aliingia katika imani ile. Ndio maana sasa baadaye ninakimbia nimalize pale. Anapoondoka, kile ambacho kinachoonekana, anapoondoka ni nini ambacho kinachofanyika? Mke wake anatoka na nini? Na miungu hiyo ambayo ni nini ambayo anapotoka nayo, Biblia inasema ya kwamba ni nini, nani aliyewafuata? Laban anapowafuata, Laban anasimamia nani? Laban anasimamia shetani. Na ndio maana anamuuliza kitu cha kwanza, anamuuliza kwa nini hukuniambia wakati ulipokuwa unafanya nini?
Unaondoka.
Na ndio maana hata leo shetani hana shida na sisi. Tunaweza tukakaa hapa, sisi ni Wakristo, tunamwabudu Mungu ndio, na tunasema ya kwamba tuko katika imani, lakini kuna kamungu shetani amekubebesha. Na unajua Yesu hana shida. Yesu anapoulizwa anasema wewe ingia katika kambi, yeyote ambaye yako na kamungu na miungu yako akufe na asifanye nini.
Asiishi.
Na ndio maana wengi tumekalia miungu. Miungu ambayo tumekalia Kila mtu anajua kamungu kake amekalia. Na ndio maana Mungu anasema tutoe hiyo miungu, sababu wakati Yakobo anapotoka, Laban naye anamfuata. Na ni nini ambacho Laban anamwambia shetani? Laban anamwambia Yakobo, ungewacha niwafanye nini? Niwasindikishe wanangu kwa nyimbo na kwa nini? Na kwa zeze, si ndio? Na vinubi. Ni kwa nini shetani anatumia nyimbo? Unajua katika kipindi hiki ndipo maana tunapoanza revival na reformation lazima tuweze kuelewa hata nyimbo ambazo tunazo nyingine. Jamaa, mnanielewa? Unajua katika historia yeyote kitu ambacho kilikuwa kinachoanza wakati unapoona serikali zinaanza kugeuzwa za watu wa Mungu, wakati Waisraeli wanapofika katika mpakani mwa Kanani, ni nini ambacho wanachofanya katika 25 na 33 Kutoka 25 Hesabu? Ni wakati walipofika pale ilikuwa ni sherehe, wakaanza kufanya nini?
Kucheza.
Wakaanza kukula kwanza. Baada ya kukula wakaanza kucheza. Baada ya kucheza ni nini kilifanyika?
Uasherati.
Uasherati. Na ndio maana Waadventista lazima tuweze kuwa makini. Tuko katika mpaka wa Kanani sasa hivi, kuna vitu ambavyo tumebeba na Mungu anatuambia tuviwache. Kama nyimbo ambazo tumetoka nazo kule, bado tumekuja nazo hapa, bado tunajiandaa na tutajipata ya kwamba tunarudi pale hivi karibuni. Na ndio maana tunaulizwa, ndio umekubali kwenda kwa nyumba ya baba yako, tumekubali kumrudia Mungu, lakini je, miungu yangu umebeba kwa nini? Kama sasa msimu wa makambi, tembea kwa makambi uangalie nyimbo zinazoimba. Kama lazima tufanye revival na reformation, ndio maana tunapoangalia tunafanya juu ya revival na reformation katika vyakula, tunafanya revival na reformation katika nyimbo, tunafanya revival na reformation katika mavazi. Wakristo wa Adventista, wanawake wanastahili waweze kujistiri. Mwanamke sasa, mnisamehe, mwanamke Mwadventista wa kweli anayeenda mbinguni hafai kuvaa nguo iko na siliti. Jamaa, mnanipata? Unajua imani inaendelea ikikuwa ngumu, tunapokuwa ya safari inakuwa ngumu, tunaendelea kukua na uzito, lakini Mungu naye hatuachilii. Anatuambia songa mbele, songa mbele. Unafanya matengenezo, revival na reformation inaendelea, unazidi kutoa udhaifu na unyonge, unazidi kung'ang'ana. Na ndio maana hata unapoangalia, ninashangaa Mwadventista wa Kiadventista leo ni ukikatwa shingo, shingo yako iwekwe na mtu wa dunia, zinafanana ama hazifanani? Unajua kuna mastaili watu wa Mungu wananyoa, wanawake wananyoa mamoho. Mnajua moho? Moho unanyoa nywele na kabisa, unakuja unaunganisha hapa. Unajua moho kilitoka wapi? Moho ilikuwa ni ibada ya Wayunani. Walipokuwa wanaingia katika kuabudu Mungu wao Diana, wanapoingia walikuwa wanaingia wakiwa uchi, na Waisraeli walifanya hiyo. Enda 36:2, samahani mwalimu, dakika zangu zimeisha, lakini wacha nimalize. 32 Exodus verse 6 inasema nini? Twende, wacha soma verse 6.
Inasema hivi: wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa,
Ndio. Ndio. Enda waka
wakaondoka wacheze.
alafu 25.
32:25
Ndio hiyo hiyo 25.
inasema hivi: basi Musa alipoona ya kuwa watu hao wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema.
Ndio. Wachia pale. Ninataka mtu ambaye ako na King James. Kiswahili wanaficha. Kiswahili kwetu huko pwani tunasema kiko na umaskini wa maneno.
Inasema hivi
Inasema
32 verse 25.
ndio.
And when Moses saw that the people were naked,
When Moses saw that the people were what? Hawa ni Waisraeli wa gani? Wametoka wapi? Halo, wametoka wapi Waisraeli? Wametoka Misri, wanaenda wapi? Kanaani ipi? Hao walikuwa wanaenda mbinguni, na ndio maana Waisraeli, ahadi ambayo unaposoma kitabu cha Ibrania 11 nani msome, utapata ya kwamba ahadi waliokuwa wameambiwa kufanya nini? Hawakuipata, hawakukuwa, walikuwa wanaingia Kanaani, alafu baadaye watoke waende wapi? Wakishahubiria wale wa Kanaani, baadaye walikuwa wanaenda mbinguni, na ndio maana wamepatikana wakiwa nini? Soma fungu.
For Aaron had made them naked.
Ni nani aliyofanya wakuwe uchi? Haruni alikuwa ni nani? Kuhani ni nani leo? Ndio hiyo shida. Wachungaji hawa na wazee wa makanisa wanafariji washiriki ya kwamba tuko sawa, na hata wanasimama hapa kwa pulpit wakiwa vile walivyo, wanadaiwa ili tusiweze kuharibu watu wa Mungu, tusiweze kuwakuza kanisani. Soma, maliza.
For Aaron had made them naked unto their shame among their enemies.
Kwa hivyo Haruni akawafanya waweze kuwa nini? Na ndio maana ibada hii ilikuwa ni ibada ya Wayunani. Walipokuwa wanaingia katika nyumba za miungu yao, wanaingia pale wakiwa uchi. Waisraeli walitoa hizi tabia kwa majirani zao, na ndio maana juzi tuliongea juu ya obelisk. Obelisk inaonyesha homosexual, na katika imani hizo watu walikuwa wanaingia wakiwa uchi, na wanapoingia katika uchi, sasa kitu ambacho walikuwa wanafanya, wanaenda wanaabudu Mungu Diana. Wakishamwabudu Mungu Diana ambaye ndio yule Mungu mama, wanaanza kufanya usherati. Kabla ya kufanya usherati, walikuwa wanasuka sehemu zao nyeti. Mlishike. Wanapofanya kusuka sehemu zao nyeti, wanapomaliza kusuka sehemu nyeti, wanaingia katika nini? Usherati. Ndio maana leo Mwadventista akaanza kukuuliza, kusuka nywele yangu ni makosa, ni dhambi? Mimi sikwambii ni dhambi ama si dhambi, lakini swali ni nini ambacho katika kusuka ambayo ilianzia katika Uyunani, ni nini ambacho walikuwa wanaabudu? Wakati unapoona nywele zinasukwa hivi, ni ibada ilikuwa ya nyoka, yaani shetani anaabudiwa. Na ndio maana Paulo na Petro wanapokuja baadaye wanaongea juu ya Ukristo, wanaambia Wakristo msifanye nini? Alisema ni nywele gani usisuke?
Yako
Ametaja, amesema msisuke nini? Na ndio maana ndugu wapendwa, sasa wakati walipokuwa wanaanza kunyoa hii ni sehemu nyeti ya mwanamke ambayo ilikuwa ni ibada hadi wa leo ni ibada ya watu wa huko. Wayunani ndio wanaoanzisha ibada hiyo. Wakati unapomuona mwanamke na mwanaume wamenyoa vizuri sana, wameweka matatu huku, na unaona nywele, na mwingine unakutana naye siku moja Nairobi kuna uvituko, nimekutana na mwanamke amevaa kanguo, alafu anatembea, alafu na zile viatu zile mnazielewa, anakutana na wanawake wengine na mimi ninapita, alafu anaambia you are very smart, na ni town katikati. Yaani anaanza kuzunguka Nairobi katikati, mwanamke ambaye ni kahaba. Na ndio maana leo, kwa sababu pia ndani ya kanisa tumeleta hizo vitu ambazo mwanamke huyo ambaye anaitwa Rachel amekuja na miungu ambayo mwanamke anakuja anapresent hapa. Baada ya kushukuru Mungu, unakuja unamuuliza, na hiyo nywele yako ilitengenezewa wapi? Kuna washiriki wanakuja hapa si kwa sababu ya kumtukuza Mungu, anataka kila sabato. Ninamjua, nimeona mshiriki ambaye kila sabato alikuwa anakuja na nguo mpya, kila sabato nguo mpya, kila sabato nguo mpya. Unashindwa hizi nguo zote ni wapi ambapo anapopeleka, na tayari kuna watu wanaolala njaa, hawezi kutoa hata ndururu yake aende awaambie tafadhali, hiki ni chakula nimewaletea. Rachel, wapendwa, safari ya kwenda mbinguni sio rahisi. Na ndio maana sasa tunapoangalia wakacheza wakiwa uchi, wakaanza kufanya usherati. Leo hii hatutaki kurudi huko, kwa sababu tukianza kuleta mchezo tutarudi. Ama nyinyi hamjasikia washiriki wanaenda Mombasa? Washiriki wanachanga pesa, tunaenda safari wapi? Wewe umeingia kwa maji, umevaa kinyasa, mke wa jirani yako naye amevaa sijui bikini, alafu uniambie ati umeingia kwa maji. Hiyo maji unajua inakuanga na uchafu.
Ndio maana inaitwa pale majini, majini, yaani ni majini ziko ndani ya maji. Mtajipata mlienda mkiendana. Mnafikiria kwa nini wanaume na wanawake wanakoseana heshima ndani ya kanisa? Sababu walizoea kwenda Mombasa, wanaenda wanaswim, wanafikiria ni Wakristo, tunajua pia sisi ni wa. Na ndio maana hizo pesa baadaye ya kurudisha kwa kazi ya Mungu, ndio maana Yesu anakuja na tumiungu, alafu anakalia, anaambia si baba yake, unajua baba, niko na hizi, tafadhali sitaweza kuamka. Kalia, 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 kalia. Wapendwa, kama tunataka kwenda mbinguni, wacheni tuache mchezo, sababu kanisa la Mungu limefika mpakani. Waisraeli wamefika pale, wanaanza sasa kucheza, wanaanza kukatika. Kitu cha kwanza wanakula. Ndio maana unapoangalia kitabu cha Danieli 1 kinaongea juu ya nini? Health reform. Kitabu cha Danieli 3 ni nini ambacho kinachoongelewa na Nebukadneza? Ni nyimbo. Baadhi ya nyimbo ni nini? Sanamu inafanywa nini? Ndio maana kipindi cha mwisho dada wetu anapoongea kwa 2 Page 36 anasema ya kwamba wakati mtakapoona nyimbo hizi zimeingia ndani ya makanisa, basi mjue ya kwamba mwisho umefanya nini. Na sisi tutakubali kung'ang'ana hivi tulivyo. Ndio maana Mungu anataka ustaarabu katika kila kitu. Wanawake, wakati tunapoambiwa tuvae kama Wakristo ambao wametofautiana na watu wa dunia katika mavazi, lakini si mavazi ya kinauo. Mtu ambaye anapima nguo ya watu watatu inavaliwa na mtu mmoja, hiyo ni kucheza na pesa ya Mungu. Mungu anasema ya kwamba kama ni mwanamke ambaye ustaarabu, nisomee hii alafu nimalize. Pole mwalimu, ndugu wa sawa. Tusome kitabu ambacho ni cha Kutoka 26 aya ya 20.
Kutoka 26 aya 20 nasema hivi,
Ndio.
nisome na Kiswahili.
Soma Kiswahili alafu nimalize.
Kutoka 26:20 nasema hivi: na upande wa pili wa maskani, upande wa kaskazini.
Samahani.
26:20.
20, umesoma 26.
26:20.
Sio, ngoja. 26. Kidogo tu. Aya ni ngapi? Aya ya 20 26, samahani.
20:26.
Kutoka.
Aya, inasema hivi: tena hutapanda kwenda madhabahuni
Ndio. Tena hutapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu ya nani?
kwangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake.
Sijui kama mnanielewa. Mwanamke amekata kati na anakuja anaingia ndani ya nini? Ya kanisa. Ni nini ambacho anachodhihirisha? Kama tumeamua kufanya revival na reformation, kama umekuja hapa kama Mkristo, mwanaume kama umekuja kama Mkristo, wacheni tuweze kuwa Wakristo katika hali ambayo hata Mungu akiangaliwa, watu wanasema hakika hao ni watu wa nani? Hiyo ndio revival na reformation ambayo Mungu anatafuta, ili wakati watu wa dunia watakapoangalia. Na ndio maana Mungu anataka katika uimbaji tufanye revival, katika mavazi tufanye revival, hata katika kila jambo tusifanye vitu nusu nusu, alafu baadaye tunafika kwa barabara tunafungiwa, tunakosa kuendelea mbele. Hiyo ndio maana Leto anachukua Mungu anakalia. Kanisa la Mungu limekalia miungu ambayo haitaki igusu. Lakini Yesu anasema wewe zunguka tu. Shetani ana shida wapendwa na sisi. Shetani anasema wewe ni bebe. Wakati mnapofika pale mpakani, ndipo anasema ya kwamba mbona mmebeba miungu yangu? Mlitamani kurudi kwa baba yenu ambaye ni Mungu wetu. Tuna sasa anaanza kutushtaki. Anapoingia kwa kambi, ni nini ambacho atakachofanya? Unajua kuna watu wako na vituko. Kuna wakati tulikuwa tunaombea mtoto mahali kanisani. Sitataja sababu huyu jamaa anaweza akakuwa na uchungu. Na mshiriki ameleta mtoto aombewe, kumbe amefungwa hirizi kwa kiuno. Na huyo mtoto umemleta, lakini umemchagulia miungu wangapi? Kuna Mungu huku nataka, na ingawa siku hiyo tulikuwa katika ibada ya Trinity, lakini ukiangalia ni ibada gani inaendelea?
Linaendelea likichuchumaa, kwa sababu shetani naye hataki kazi imalizike. Wakati anajua kazi itakapomalizika, hapo ndipo sasa nguvu zake na uwezo wake na ulimwengu wake utaangaziwa.
Endelea
Na ndio maana ndugu wapendwa, ninapomalizia nasema hivi, kama ni kipindi cha Revival na Reformation, naomba unisomee fungu la mwisho alafu tufunge. Poleni kwa kusema fungu la mwisho tena katika kitabu cha Hosea 6:1 mpaka 3, alafu nirudishe imani, hata siongei tena.
Hosea 6:3 kwa moja inasema, njooni tumrudie Bwana,
Anzia 1. Aha. Njooni tumrudie Bwana,
maana yeye amerarua
maana yeye amerarua
na yeye atatuponya.
na yeye atatuponya.
Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu.
Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu.
Baada ya siku mbili
Baada ya siku 2
atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake.
atatufufua. Siku ya tatu atatuinua. Ehe.
Nasi na tujue na
Ndio. Hapo ndipo nataka zaidi mwalimu.
tukaendelee,
Hapo unasoma, hapo unachanganyikiwa.
nasi na tujue na tukaendelee kumjua Bwana.
Aha. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana kutokea kwake.
Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi.
Asante. Ni nini ambacho Mungu anachoongea? Sina nafasi ya hapa siku zinazokuja kuongea juu ya revival tatu ambazo Mungu amezileta katika kanisa la Kiadventista. Revival ya kwanza ambayo ilikuja 1888, kanisa ikakata. Revival ya pili ambayo ilikuja mwaka wa 1950, kanisa ikakataa. Revival ya tatu hii ambayo Mungu anaongelelea sasa juu yake, Mungu hafuati kanisa la Kiadventista tena, bali sasa ameamua kuinua wale watakaosimama katika kipindi hiki. Na ndio maana unapoangalia mwaka wa 2010 kukakuja revival ambayo ilikuwa false revival. Ellen White anasema kabla ya revival ya kweli kukuja, lazima kukuje nini? Na hiyo false revival ilikuja. Kumbe ni revival inayounganisha makanisa yote duniani. Unajua Catholic wanafanya siku 10 za maombi. Unajua Anglican wanafanya siku 10 za maombi. Unajua Methodist wanafanya siku 10 za maombi. PCEA wanafanya siku 10 za maombi. Na ndio maana tena juzi tukakuja watu wakatangaziwa ya kwamba kuna siku 100 za kufanya maombi. Unajua hizi dini zote ziko na siku 100 za kufanya maombi. Na ndio maana watu wanapoangalia, wanapotazama, juzi wakati Ted Wilson alipokuwa amechaguliwa, kipindi kikakuja wakasema sasa hii ni tamu ya ngapi? Ninataka muone vile tunaingizwa katika mtego. Wewe bado kama umeng'ang'ana na unagiginyana ya kwamba kanisa haliangukangi, wewe endelea kushikilia. Ng'ombe inachinjangwa, inapochinjwa bado kupe ameshikilia pale. Kupe anaposhikilia pale, ni nini kinaendelea? Inaenda inakaushwa. Kupe anapoendelea kushikilia pale, anakufia pale, ngozi inakaushwa, alafu inaenda inatengeneza darama. Kupe ilifanya nini? Na ndio maana shida ambayo tuko nayo hapa sasa, mwaka Ted Wilson miaka tamu tatu ambazo amechaguliwa. Wenyewe wakasema tamu ya kwanza ilikuwa ya Mungu Baba, tamu ya pili ilikuwa ya Mungu Mwana, hii ni tamu ya tatu ni ya Mungu Roho, na wanasema ya kwamba sasa ndiyo tamu ya tatu na ya mwisho. Alafu bado sisi tuko tu, baada ya kufanya revival na reformation ya ukweli, Mungu atuokoe kwenda mbinguni, bado tunaganga. Wapendwa, kipindi hiki wale bado hamjaelewa, sijui nitawaelezea vipi tuweze kujiandaa. Mungu anatuhitaji kila mmoja hapa aweze kujua kile ambacho ameamini na ni nini ambacho unaamini, na ukishikilie, kwa sababu usiposhikilia saa hii hautawahi shikilia tena, sababu Yesu anakuja na tunamuona hapa. Watu wengi angalau Mungu aseme ya kwamba ulale leo, lakini kila mtu ambaye ako hapa, kama utafikisha, sitaki kutaja, msiseme ya kwamba alisema, lakini miaka michache inayokuja kuanzia next year, sitaki kuwadanganya, kuanzia next year mambo yanaanza kubadilika vizuri, na hatari ambayo iko mbele yetu ni kwamba hatuko tayari.
Lakini kuna watu ambao Mungu atabadilisha kwa lazima. Usikuwa ulikuja hapa sababu ya rafiki yako, kwa sababu ya ndugu yako, sababu ya mke wako, sababu ya mume wako. Hapa watu watatenganishwa, kila mtu asimame kivyake. Na hilo ndilo kanisa ambalo lilikuwa kanisa, safari ya kanisa hili. Na sasa Mungu hangojei tena, anamaliza kazi na anamaliza na watu ambao wako tayari kumaliza. Ni kipindi cha kusimama na kumwambia Mungu, ninataka uniokoe. Kwa sababu wapendwa, nafasi na muda ambao tumebaki, hata ulimwengu unateta. Huyu Queen Elizabeth mwenyewe amekufa juzi, alikuwa amesema 2016 hiyo ilikuwa Christmas ya mwisho. Tena nimesikia wengine wamesema hii wakati ndio Christmas ya mwisho. Saa hii tunapoongea hapa, fedha zinaenda kubadilishwa. Wanasema ya kwamba kile ambacho wanapanga sasa hivi Vatican wameitisha utajiri wao wote huko duniani, wamesema irudishwe wapi? Mnafikiri utajiri wao unatoshana vipi? Enda utafute kitabu kinaitwa Malachi Martin, The Kiss of This Blood. Wakati Italy ilipotisha papa itatoa ushuru, papa wakawaambia tunatoa utajiri wetu wote Italy. Wakati president alisikia, akaanza kuchunguza, akapata 90% ya banki zote ni za papa. President wa Italy akatulia na akaingia chini ya meza. Saa hii Central Bank iko hapa ni ya nani?
Yake.
Ni ya papa, sio yeye. Ndio maana yule ambaye yuko pale anaitwa Njoroge na ndugu yake ambaye anaitwa huyu ambaye ni wa Catholic hapa Nyeri, Muheri, anachukua pesa anapeleka Vatican. Nyinyi mnang'ang'ana, mnafikiria zinapelekwa China, na bado tumegaagaa, tumeambia kwamba uchumi itakuwa mzuri bottom up. Kitu ya kwanza mafuta imeongezeka, na si kupenda kwake, ni kwa sababu dunia iko aje.
Hivyo.
Kama hatuanzi kung'ang'ana saa hii, kanisa ambalo Mungu anaenda kulisimamisha si kanisa la kuleta mchezo, ni kanisa la kusonga mbele na kupigana vita, na ni kanisa ambalo liko tayari litasimama katika neno la Mungu. Afadhali watu wakufe na wakufufuka wafufuke na kazi imalizike.
Amina.
Lakini Mungu atafanya na kazi na sisi hivi, wapendwa, tulivyo. Bado tuko huku, bado tuko huku, tuko huku, tuko huku. Na ndio maana ni wakati wa kuanza kumrudia Mungu. Tupige magoti na tuanze kung'ang'ana na kuomba. Sasa hivi kuanzia mwaka ujao, wakati amepeana tena muda mfupi sana. Ndio maana unaona pesa zinaenda kubadilishwa kutoka kwa cash mpaka cashless. Na wanasema ya kwamba wakati itakapoingia cashless wataleta kitu kinaitwa inaitangwa breakdown, sijui ya nini, inaitwa hii ya makatels wa huyu jamani anafanya ma IT.
Wanasema wataleta
Wanataka kufunga pesa zote kwa dunia, waseme ya kwamba zimefanywa nini?
zimekuwa hacked.
Fraud. Alafu ndio sasa zikirudi watu hawana pesa, na wewe uliweka pesa yako kwa bank. Enda uchunguze 1930. Wale ambao mmesoma historia ya kanisa, 1930 nini kilifanyika? Kanisa la Kiadventista wakati ule, hata ingawa Mungu alikuwa ameanza kuondolewa, lakini hakukuwa ameondolewa. Na ndio maana treasurer wa kanisa miaka ile alikuwa haweki pesa kwa bank. Pesa zote zilikuwa zinaingia kwa kanisa, anatuma China. Pesa zikiingia kwa kanisa, anatuma kwa treasury, anatuma Afrika. Pesa zikiingia, anatuma. Na ndio maana watu wakaanza kuteta viongozi waliokuwa pale. Wanamuuliza ni kwa nini unafanya hivi? Hata yeye anawaambia mimi sijui. Kwa nini unafanya hivi? Na je, kanisa likikosa pesa? Anawaambia hata mimi sijui ni kwa nini ninafanya. Mwaka wa 1930 ni nini ambacho kilifanyika Amerika? Depression. Na pesa ya watu ikapotea, lakini pesa ya Mungu wakati ule haikupotea. Kwa sababu Mungu alikuwa ameweka mtu ambaye alikuwa anajua nini anafanya. Leo hii pesa yako ikipotea na umekaa hapo kwa bank na kazi ya Mungu inalala, kwa sababu hatujafanya revival na reformation, tutajipata katika giza ambayo haitakuwa. Mungu atusaidie. Tuombe. Baba na Mungu mtakatifu, tunalishukuru jina lako. Nafasi Hatujui ni mpaka lini unahitaji tuweze kufanya matengenezo kwa sababu ya marejeo yako, lakini kile ambacho tunachokijua ni kwamba hivi karibuni unarudi na unakuja kunyakua kanisa. Tusamehe, tuongoze, tuneemeshe na hata utukirimie. Hudumia watoto wako kwa ajili ya nafasi hii, kila mmoja ukampatie nguvu na ukampatie uwezo. Tuko na unyonge na udhaifu ambao Bwana kila mmoja anang'ang'ana ndani ya moyo wake, ataweza kushinda vipi? Lakini kama Rakeli alivyoshinda, hata ingawa kifo kilikuja, na sisi pia kama kifo kitakuja, kama tumejipeana na tumetubu, tutalishukuru jina lako, sababu tutakuwa tumekufa katika upande wako. Na ndipo maana ninaomba mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu, unanijua na unanielewa, soma moyo wangu ukatoe kile ambacho Baba ni kikwazo na kizuizi kwa watoto wako. Kila mmoja anajua na anaelewa kikwazo na kizuizi, tunakuomba ukatoe na ukaweze kutuokoa. Ni kipindi cha matengenezo, kipindi kifupi sana, alafu baadaye umalize kazi yako. Okoa watu wako na utusaidie ili tukaweze kusimamisha kanisa hili la kweli lisiingie aibu, bali likaweze kuwa ni kanisa la ushindi, katika jina la Yesu Kristo haki yetu.
Amen.
Okay, wapenzi wa Bwana Maranatha.